Nitumie nafasi hii adhimu kabisa kuwapongeza nyinyi wote kwa ushindi mliopata katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa hiyo mjipigie makofi kwa sababu mmefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Hakimu, mbele yako hawa ni viongozi wetu wa serikali za mitaa ambao wamepatikana kwa siku ya jana tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Walipigiwa kura na wananchi na wananchi wakawachagua wakiamini kwamba hawa ndio viongozi wanaowataka watakaowaletea maendeleo kwenye mitaa yao, vijiji na vitongoji. Nyinyi mna nafasi ya pekee kabisa ya kuwasaidia wananchi kwa sababu viongozi wa serikali za mitaa mnakuwa na nafasi ya kipekee katika utawala wa kijamii. Hivyo ni muhimu kuendelea kushughulikia shughuli zote za kiserikali ikiwemo kuwaunganisha wananchi kutoka serikali za mitaa kuja kwa serikali kuu, lakini pia nyinyi kuwa sauti zao, kwa sababu nyinyi watakuwa wanaletea changamoto zao, matatizo yao na shida zao mbalimbali. Kazi yenu ni kuzishughulikia hizo shida, lakini kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni zilizowekwa. Naomba niwapitishe kwenye mambo machache tu na kwa ufupi kabla sijamkaribisha hakimu kwa ajili ya kuendelea na zoezi la uapisho na kuhakikisha inafanyika. Lakini pia mna jukumu la msingi la kuhakikisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo unafanyika. Jukumu lenu jingine ni kusimamia mapato na matumizi, na nadhani wakati nimefika nimesikia katibu anawapitisha, lakini pia nimepewa taarifa kwamba mheshimiwa mbunge amezungumza na nyinyi. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya kijiji na mtaa yanafanyika kupitia fedha zinazopatikana na si vinginevyo. Jambo lingine ni utatuzi wa migogoro. Kwa mujibu wa sheria, ni jukumu lenu kuhakikisha mnatatua migogoro, migogoro ya ardhi, migogoro yote inayotokana na shughuli mbalimbali za kijamii. Hivyo ni jukumu lenu na naomba muhakikishe mnayafanyia hayo kazi. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha mnasimamia usalama na amani katika maeneo yenu. Bila usalama na amani mambo yataendelea? Hatuwezi kuwa na maendeleo, hatuwezi kusikilizana, hatuwezi kuwajibishana. Kwa hiyo tuhakikishe tunasimamia usalama na maendeleo ya watu wetu. Ni jukumu lenu kushughulikia na kusimamia shughuli zote kwenye maeneo yenu ikiwemo masuala ya afya, masuala ya elimu, miradi ya elimu, lakini pia na mazingira. Sisi tuko mjini, tuna changamoto ya usafi. Ninaomba waheshimiwa mwende mkasimamie swala zima la usafi. Mazingira yetu yawe safi ili watu wetu waendelee kuwa salama. Ninawakumbusha mshikamane, mpendane na msaidiane. Kuna wale waliokuwepo kipindi cha nyuma na kuna wale ambao mmeingia wapya. Msiache kujifunza kwa wenzenu. Jambo lingine, ninaamini vikao vitatukutanisha mara kwa mara kujengeana uwezo, lakini pia kutatua changamoto za wananchi wetu. Uchaguzi umeisha. Kasimamieni wananchi wetu, kawasaidieni bila kujali dini, tofauti za kisiasa pamoja na utofauti wowote unaokuwepo kati yetu sisi binadamu. Tumeelewana? Naombeni mkawaunganishe wananchi wetu ili tuweze kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Mwisho kabisa, naomba mkajenge demokrasia, lakini muwe viongozi wa mfano, mfano wa kuigwa, maana nyinyi wote watu wote wanawatizama nyinyi. Kwa hiyo naombeni mkawe viongozi wa mfano, msiende kumwaibisha Mheshimiwa Rais. Popote mliposimama nyinyi, mmesimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naomba msiende kumwaibisha, badala yake muwalete watu wake pamoja, muwasikilize, muwatatulie kero zao ili waone sababu au umuhimu wa kuwachagueni nyinyi kuwa viongozi.